Sawa kocha, labda tuanze kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Matelis Kanjelonga.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Matelis Kanjelonga Nyoni.
Ndio.
Ni kocha wa Ngalimila City.
Ngalimila City.
Natokea Ngalimila kwa maana yes, kama center ni timu iliyotoka mjini Ngalimila, kwa hiyo tunaita Ngalimila City.
Sawa. Sawa. Mmetoa sare leo kocha. Tatizo lilikuwa wapi kwenye kikosi chako na unawaahidi nini watu wa Ngalimila City na mashabiki wa kandanda?
Kwa ujumla kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyokuwa tumeyapata, lakini cha msingi haya matokeo kwetu sio mazuri sana, japo pointi moja imeweza kutusaidia kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine. Kwa hiyo tunafikiria mechi inayokuja tunataka kujipanga kwa namna ya kuweza kutafuta pointi tatu muhimu ili tuweze kujitengenezea nafasi nzuri zaidi.
Sawa sawa. Nini unawaambia mashabiki?
Mashabiki na waambia tu kwamba wao wavumilivu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Naamini mara nyingi matokeo ya sare ama kufungwa sio mazuri sana, ijapo pointi moja inaweza ikatusaidia kama hivi nilivyokuambia. Lakini cha msingi tu mashabiki wao wawe na moyo wa kuisupport timu yao ili tuweze kufikia malengo wote kwa pamoja. Yaani tushikamane ili tufikie malengo pale tunapotaka kufika, basi tufike.
Sawa. Unafikiri kwenye kikosi chako kuna udhaifu sehemu gani?
Kikosi hiki kwa ujumla kina madhaifu kidogo sehemu nyingi kidogo, lakini kimsingi zaidi ni eneo la midfield pamoja na forward.
Itapigwa mapiano, subiri amalize. Itapigwa mapiano, tutacheka.
Kwa hiyo maeneo haya tutaenda kuyaimarisha kwa namna tulivyokuwa tunayaona ili tuweze kufikia malengo yetu tulipokuwa tunayapanga.
Sawa sawa. Sawa, asante sana, mimi nikushukuru.
Tutulie basi hapo.